Lazima tulime. Mahindi yakiiva, limeni tena vitu vingine ambavyo vinaweza vikahimili ukame. Kama ni viazi, lima. Chochote lima, ili mvua zitakapodondoka zituachie tukiwa na mazao mengi. Katika kipindi hiki ambapo kuna magonjwa gonjwa yanajitokeza tokeza yasiyojulikana kama korona, nchi nyingi wananchi wake watakuwa wamejifungia ndani. Sisi Watanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani, na wala sitegemei kutangaza hata siku moja kwamba tunajifungia ndani, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda Watanzania. Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri, Afrika tajiri, kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya, sio kila chanjo ni ya maana kwa taifa letu. Sio kila chanjo ina faida kwetu. Ni lazima Watanzania tuwe macho. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu. Tutafaniziwa majaribio ya ajabu ambayo yataleta madhara makubwa. Ninaomba tuendelee kusimama na kumuomba Mungu wetu. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu huku tukichukua tahadhari za kiafya kadri tutakavyokuwa tunaambiwa na wataalamu wetu. Lakini tujihadhari sana. Tumeweza kukaa zaidi ya mwaka mzima na kitu Tanzania tukiwa hatuna korona. Hata hapa hakuna aliyevaa barakoa. Mungu wetu yuko mbele ya shetani, na shetani siku zote atashindwa na ataregea katika magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, na hasa Wizara ya Afya ambayo ni kiongozi yetu, ijitahidi sana kuangalia afya za Watanzania bila kuingia kwenye papara za kuletewa kila jaribio linalofanyika linaletwa hapa. Hii ni tahadhari, na mimi ninaamini tutafanikiwa. Na katika hivi hivyo pia, kwa sababu leo tuko kwenye agency inayohusika na misitu, tupande miti ya kutoka nje, lakini tusisahau kupanda miti yetu ya asili. Na ndiyo maana nakupongeza sana Profesa, kwamba katika shamba hili kuna miti ya asili, Lakini pia kuna miti ya kisasa. Tusije tukakimbilia kila kitu cha nje. Si kila kitu cha nje ni kizuri. Si kila kitu tunacholetewa ni kizuri. Hata kwenye mazao yetu, mbegu zetu tunazozipanda, ni lazima tuhakikishe taasisi zetu za kitafiti zina maintain zile mbegu za asili ambazo ziko resistance kwenye environment yetu. Hii ni message tunajaribu kuwaeleza wataalamu wenzetu ili wasije wakalipoteza taifa hili kwa papara za kuletewa kila kitu. Ni lazima tuwe tunajiridhisha, wataalamu wetu wajiridhishe. Mheshimiwa Waziri, kaa tu baba, mawaziri wengine na ndugu viongozi, napenda tena nishukuru kwa nafasi niliyopewa, na napenda sasa nitamke wazi kwamba ninawashukuru sana na niko tayari kwenda kufungua shamba hili la Silayo Forest.